Ila nafika backstage naambiwa kama Mr. Manguruwe. Ah, usifanye hivyo. Utamkwaza Fred Vunjabei, namjua. Ah, kweli. Ah. Jamani. Ni zako kweli? Kama ni zako niongeze. Ila Baba Levo, unataka wapi wana watu? Nguruwe zinalipa kiasi hichi. Kwa kuanza, unatakiwa uwe na shilingi ngapi? Uanze na vinguruwe viwili vitoto tu vitakuwa huko. Nguruwe 70,000. Ah, safi. Ngoja niweke kwanza hizi hela. Wasafi, tunapotunzwa kamera onesheni mashabiki nyumbani wanatusumbua. Nende. Zamani mchawi alikuwa ni mtu, ila sasa hivi uchawi ni kitu chochote kinachokosekana. Yaani kwa mfano pale Simba wana kila kitu. Mchawi striker. Na mimi nahisi mchawi ndio mtu pekee ambaye anatakiwa kukaa kwenye eneo ambalo lina ulinzi kuliko watu wote. Kwa sababu juzi mtaani kwetu kuna mchawi ameenda kuanga usiku mzima, anarudi asubuhi kaibiwa kila kitu ndani. Yaani yule mchawi alikuta hana chochote. Ameingia hivi ndani kwanza akashusha pumzi. Huu uchawi sasa. Na yule mchawi akatoka akaenda polisi kukata labii. Wanamuuliza wakati unaibiwa ulikuwa wapi? Akasema kwenye shughuli zangu za kila siku. Wakampa labii bana. Bahati nzuri nyumba loanga alienda kuanga siku ya pili ndio nyumba alokuta vitu vyake. Kwa hiyo badala ya kuanga akaanza kushika wenzi. Wanamuuliza umeingiaje hapa? Anasema ngoja kwanza hii TV imefikaje hapa? Wanamwambia tuambie umeingiaje hapa? Ah, hizi sofa nazijua. Na la kwenda kuloga wakute unaenda kuwaloga. Hakuna wachawi wanapitia changamoto kama wanaoenda kuanga Sinza. Unajua ile nyumba wanakaa saba, naenda kuwaloga wote. Unaingia hivi hawapo. Unafanya tafiti zako za kichawi unagundua kwa kitambaa cheupe. Unatamani kwenda kitambaa cheupe ila mchawi hela. Na ukiwa mchawi lazima uwe na timing. Yaani ujue huu muda naenda kuloga, wamelala au wanafanya mapenzi. Kwa sababu kama wamelala ni sawa, ila kama wanafanya mapenzi ni shida. Sababu watu wakifanya mapenzi wanakuwa uchi. Na wewe ukija kuanga unakuwa uchi. Kwa hiyo watu watatu mnakuwa uchi. Watu watatu mkishakuwa uchi sio uchawi tena. Wanaita sijui siri nini ni sana. Kwa hiyo lazima ujue wanafanya mapenzi au wamelala. Mimi binafsi sifagilii sana mapenzi. Sababu mimi naona mapenzi ni kama siasa. Tutasaidiana. Vitu ambavyo vipo kwenye siasa ndio hivyo vipo kwenye mapenzi. Kwa hiyo tutasaidiana eh. Kwenye siasa kuna uongo na kwenye mapenzi kuna uongo eh. Kwenye siasa kuna kuhonga na kwenye mapenzi kuna kuonga ya safi. Kwenye siasa kuna unyonyaji na kwenye mapenzi if you don't get it, forget about it. Watu wanahisi eti biashara ya utumwa imeisha. Jamani, biashara ya utumwa inaendelea. Shida ni moja tu, watumwa wamebadilika. Wale watumwa wa zamani tofauti na watumwa wa sasa. Watumwa wa zamani walikuwa wanauzwa, ila wa sasa hivi wanajiuza wenyewe. Na zamani soko lilikuwa Bagamoyo kama sikosei. Sasa hivi liko Sinza tu hapo. Kwa hiyo kuliko kuwa mchawi, mimi nikaamua kuwa msanii. Wasanii wengi wanapenda skendo, ila hamna skendo mbaya ambayo wasanii hawaipendi kama kuambiwa mwana hajakaza. Hii ni skendo ya ajabu. Ukikaa kimya ni umekubali hujakaza, ila ukijitetea ndio hujakaza kweli. Sababu watu wanaamini Watanzania mwanaume aliyekaza hajitetei. Unasema basi mimi siongei, wataniongelea watu. Bro, wanaokutetea wana point ndogo sana. Maana mbona iko fresh? Mbona na watoto? Bro, Watanzania wanajua watu kibao ambao hawajakaza na wana watoto. Kwa inabaki pale pale. Na Shida hii skendo huwa inazuia mpaka mafanikio yako. Yaani ukishapata hii skendo, kama ulipanga kununua Range usinunue kwanza. Eti wiki moja umesema mwana hajakaza, alafu mwezi ujao eti thank you God umepost Range Rover Sport. Watu tuliwaambia hajakaza, amenuaje Range? Hata kama una safari inabidi usitishe. Eti skendo papo hajakaza, alafu baada ya siku tatu eti uko vacation Dubai. Watu kamfuata. Na ujinga wa Dubai, Dubai hata kama umekaza, yani kuna namna unaonekana hujakaza, kwa sababu ukifika pale unasema Al-Habib, welcome to Dubai. Watu tayari. Yes. Huyu anaelewa vizuri kuhusu kukaza eh? Ya, kwa hiyo kuliko kuwa hizo skendo ni bora ufanye biashara. Ukifanya biashara unatakiwa uibrand. Uweke yale mabango. Ila mimi kinachoniwazisha yale mabango yanaungua sana. Unakuta bango umeliandika vizuri, kesho yake taa moja haiwaki, maandishi yanasomeka nusu. Unaandika vizuri duka lako, vunja bei kwa mataa yanawaka. Kesho yake je imeungua. Watu wanapita imevuna bei. Vuna bei kivipi? Anapigiwa simu vunja bei, anasema ikitoka China tunamuita fundi arekebishe. Kabla hajarudi inaungua inabaki una bei. Ni kama Mwenge tu pale waliweka kituo safi, wakaandika kwa mataa yanayowaka kituo cha mabasi. Kesho yake wanapita, kidali. Ila vunja bei. Sio zako najua. Ukimaliza toa zako. Kidali, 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 kidali. Ila ukipewa hela kuna namna unaonekana hujakaza. Mimi naelewa sana wadada, kabla mwanaume anakupa hela mimi kumwona kaka ni handsome sana jamani. Vunja bei. Mimi nimekaza. Kama mna uasherati wowote ni nyie. Inabaki una bei. Na wafanyabiashara wengi wanasapotiwa na serikali. Makofi kwa serikali jamani. Ya makofi kwa rais wetu. Ninachoshukuru, Tanzania hajawahi kutokea rais akiwa madarakani mke wake akapata mimba. Bro, mimba nazijua. Mimba zina tabia zimkubali baba au zimkatae. Zikimkubali haina shida, ila zikimkataa ndio shida yenyewe. Rais kamaliza mizunguko yake, mimba haitaki arudi Ikulu. Na sio mimba tu, mimba ina tabia mpaka ya kuchukia watu wako wa karibu. Unakuta mke wa rais anamwambia rais, baby. Ndio unasikia Juma, kabla hujaitika anakuambia njoo baba Aisha. Hapo unajua kabisa hakuna kilichoendelea. Na ili uepuke hayo yote lazima uwe unafanya ibada. Na ibada zinasindikizwa na gospel. Sasa mimi nashukuru gospel ni gospel na singeli ni singeli. Ila gospel zingekuwa singeli, yaani Goodluck Gozbert yawe Dulla Makabila, maisha yamebadilika sana. Tungekuwa tunasikia kwaya za ajabu.
Maji ya upako umekunywa, mapepo umetoa, ubatizo umepata, sadaka na uliza utatoa utoi, utatoa wewe utatoa utoi, utatoa wewe Baba Levo unatoa utoi, unatoa wewe VIP unatoa mtoi, unatoa Devo unatoa mtoi, unatoa mtoi. Kwanza piga kofi moja kwa Yesu wake, makofi mawili kwa chawa wake, makofi matatu kwa wenye shuhuda.
Piga makofi mengi kama unampenda Yuda.
Mako, mako, makofi, we mako, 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 we makofi, we mako, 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 we makofi, we mako, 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 wanangu
Nikisema Yesu nasema Mwokozi. Yesu, Yesu. Nikisema Yesu nasema Mwokozi. Yesu, Yesu.
Twende tuoneshe Kisingeli piano napochezaga. Atia tia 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 wika. Twende kwanza tuoneshe uno la kutafuta mtoto. Tuoneshe uno la kutafuta mtoto. Piano tuoneshe uno la kutafuta mtoto. Tuoneshe uno la kutafuta mtoto. Basi kata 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 tena kata kata kata. Piano kata basi kata.
Tunarudi tena.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.